Desemba 15 litaenda kufunguliwa pazia la dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2020 2021, na pazia hilo basi rasmi pia litaenda kufungwa Januari. Kama ambavyo tunajua na ilivyo ada, kunako pia vumbi la ligi ya mabingwa Afrika pia kuna usajili ambao unafanyika na vilabu ambavyo vinashiriki vinaruhusiwa kufanya usajili kwa kila stage. Kwa sasa hivi CAF wameruhusu vilabu vyote vya mabingwa kuweza kupeleka majina 40, ambapo mwanzo walikuwa wakipeleka majina takribani 30 na sasa hivi wanapeleka 40, sababu zikiwa ni janga hili hili la corona, ambapo wameongeza takribani wachezaji 10. Kwa hivyo kuna ruhusa ya kuongeza wachezaji 10 zaidi, kwa kuwa tunajua nchi za wenzetu corona bado ipo na bado wanajiami na corona. Ikitokea mchezaji akashikwa na corona, sababu kundo hiyo kwamba kocha asipate tabu kwamba mbadala wake atapatikana wapi. Na pia TFF wamelibariki hilo kwa upande wa Simba Sport Club waweze kuongeza wachezaji wa kigeni watano, na imeruhusiwa kwa upande wa Simba. Kwa hivyo kama ambavyo tunajua tayari kulikuwa kumejaa kwa wachezaji wa kigeni, walikuwa tayari wapo 10, lakini sasa hivi wana uwezo zaidi ya kuongeza wachezaji watano zaidi wa kigeni na ambao watashiriki michuano yote. Na basi Simba Sport Club tayari wamekwisha kuanza kumendea mendea wachezaji na kuna baadhi ya majina tayari yako mezani kwa ajili ya kuweza kusajiliwa, na jina ambalo limeweza kutajwa sana ndani ya Simba Sport Club basi ni baba mchungaji, kiungo mwenye mautundu yake uwanjani, namzungumzia James Kotei. James Kotei ambaye alifanya sana vizuri alipokuwa na Simba kwa msimu wa 2018 2019, na ulipofika msimu wa 2019 2020 basi aliweza kuachwa, ambapo Patrick Aussems alikuwa akikinoa kikosi hicho, aliweza kuachana na kiungo huyo mkabaji ambaye anafanya vizuri sana na wakaweza kuachana naye. Sasa ametajwa mara nyingi tena kuweza kurejea ndani ya klabu ya Msimbazi kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo, kwa kuwa umuhimu wake kimataifa ulipata kuonekana pale ambapo msimu wa 2018 2019 Simba Sport Club ilipoweza kufika hatua ya robo fainali alipata sana kufanya vizuri na alikuwa historia sana, lakini ndo hivyo tena, mkataba wake uliisha na haikuwa bahati kuweza kufanikiwa kumwongezea mkataba na akaweza kutumikia Kaizer Chiefs na kwingineko ambapo ameweza kutumikia mpaka sasa hivi, na ambapo anatajwa kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiunga na Simba Sport Club. Hizo ni habari za kuaminika kutokea ndani ya Simba Sports Club, na tunakusogezea sisi Dream Online TV kwamba muda wote basi usishangae ukashuhudia James Kotei, baba mchungaji akiweza kurejea kuitumikia klabu ya Simba Sports. Lakini pasi na James Kotei pia kuna mshambuliaji ambaye walipokuwa katika safu ya ushambuliaji alipokutana Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Emmanuel Arnold Okwi kutokea kule Uganda, aliweza kuwa gumzo, iliweza kuwa safu ya ushambuliaji iliyokuwa gumzo sana na iliyomaliza msimu kwa kuwa na magoli mengi ya kutishia. Mchezaji bora, mfungaji bora akatoka humo humo katika safu hiyo, namzungumzia Meddie Kagere. Kwa upande wa Emmanuel Arnold Okwi naye jina lake limewekwa mezani kwa habari za kuaminika, anarejeshwa tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili safu ya ushambuliaji. Bado Simba Sports Club wanahitaji zaidi kuweza kufanya kuongezea basi manyamanyama, na tunajua sasa hivi kama ambavyo mtu akiumia kama alivyoumia Meddie Kagere, akaumia Chris Mugalu, akaumia John Raphael Bocco, kulikuwa kuna shida, basi wameona ni vyema basi wakaweza kuongezea hapo, lakini pia wanatajwa wachezaji wengine wengi tu katika eneo la mabeki, basi pale pia katikati katika kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji. Simba Sport Club ndani ya habari za kuaminika inaenda kufanya usajili tena, ni usajili wa kimataifa na sio Wa kitaifa kwa kuwa tayari wamekwisha kuruhusiwa kuweza kufanya hivyo. Na pia tulimsikia Mohamed Dewji aliweza kulizungumzia hilo alipoita press conference, aliweza kulizungumzia hilo, lakini pia siku ya jana alipokuwa akizungumza na wabunge, mashabiki wa Simba Sport Club kule mjengoni Dodoma, walifanya hafla yao fupi hivi. Ni mashabiki wa Simba Sport Club ambao wameingia mjengoni na tuliona ni wengi kweli kweli, waliweza kufanya press, waliweza kufanya hafla hiyo, lakini pia mambo kama hayo ya usajili yaliweza kuongelewa na Mohamed Dewji aliweza kuahidi makubwa zaidi kwa sasa hivi kuelekea katika ligi ya mabingwa Afrika. Ligi ya mabingwa Afrika inaenda kutimua vumbi hivi karibuni, ni next week tu. Na Simba Sport Club inaelekea Arusha Jumamosi, ina mchezo na kibarua kizito mbele ya Coastal Union ambapo watakipiga pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Kaluta mkoani Arusha ama jijini Arusha, na kwa sasa hivi tunaongojea waweze kutua kwa ajili ya mapokezi na tutakusogezea update zote kwa watakavyotua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo watakapotoka hapo, basi moja kwa moja wataelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kuvaana na Plateau United, ligi moja amini klabu moja ambayo ni ya kibingwa pia itaenda kukipiga na Simba Sports Club ukiwa ndo mchezo wa awali kabisa. Watakipiga kati ya Novemba 26 mpaka 29 wataenda kati ya tarehe hizo hapo, basi tutajua ni tarehe ipi ambapo wataenda kupangiwa kukipiga rasmi, lakini pia marudiano yatakuwa ni ndani ya Disemba 6 hadi 9. Pia tutajua nani ni nani, nani atafanya nini. Simba Sport Club itaenda kufanya usajili kabla hata ya dirisha kufunguliwa, kwa kuwa wao watafanya usajili kwa tiketi ya kafu na wachezaji hao watatumika kimataifa zaidi, na tumeshapata kupewa ahadi nzito na Mohamed Dewji ameahidi makubwa sana, na wameahidi kufanya tena usajili wa kuzima na kufanya watu waweze kufa ganzi kwa usajili ambao wataenda kufanya. Kwa hivyo tarajieni kumpokea vizuri ama kwa uzuri kabisa Emmanuel Arnold Okwi pamoja na baba mchungaji James Kotei muda wote kutoka sasa pale tu ambapo Simba Sport Club itaenda kututhibitishia hilo, tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Dropisha comment yako hapo chini niambie ujio wa Emmanuel Arnold Okwi ndani ya Simba Sport Club pamoja na James Kotei unaupokeaje? Unaubariki ama haubariki? Una nafasi ya kuniachia na unahisi kwamba watafanya kitu kikubwa zaidi ndani ya ligi ya mabingwa pamoja na kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Una nafasi ya kuniachia ujumbe wako hapo chini katika eneo la kucomment. Mimi ni mwanamichezo wako, ukiniita Sports Lady Rehema Hamis, utakuwa haujakosea kabisa. Nikusihi tuendelea kujiunga na sisi kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha, na nikutakie tu siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.